السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته، tunaendelea na darasa yetu ya hadithi katika kitabu cha Sunanu At-Tirmidhi. Tunaendelea na kitabu cha Sunanu At-Tirmidhi tukiwa tupo katika mlango wa 42 hadithi ya 56. Mlango unasema babu ludhui bilmud, mtu kutilia udhu kwa almud, mtu kutilia udhu kwa almud. Qala Imamu At-Tirmidhi حدثنا أحمد بن منيع وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن علية عن أبي ريحانة عن سفينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitilia udhu bilmud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitilia udhu bilmud, wa yaghtasilu bisa'i, alikuwa akikoga kwa saa. وفي الباب عن عائشة وجابر وأنس بن مالك. حديث سفينة حديث حسن صحيح، وأبو ريحانة اسمه عبد الله بن مطر. وهكذا رأى بعض أهل العلم الوضوء بالمد والغسل بالساع. Napozungumzia kuna mud, kuna na saa. Na saa maana yake ni arba'atu amdad. Baadhi yao wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitilia udhu maji ambayo wewe unayajaza katika viganja, yale unayoyajaza ilikuwa yamtosheleza yeye kutilia udhu, na ikiwa utakusanya yale maji mara nne, basi haya alikuwa anamtosheleza kukoga. Waqala Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq laysa ma'na hadha alhadith ala التوقيت أنه لا يجوز أكثر منه ولا أقل منه وهو قدر ما يكفي. Lakini hadithi haijulishi juu ya tawqit kwamba kumewekwa kiwango, annahu la yajuzu akthara minhu, kuwa haijuzu mtu kutumia zaidi ya maji aliyokuwa akitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aqalla minhu, wala rabda, haijuzu kutumia chini ya hapo. Almuhim, hadithi imekuja kuzungumzia namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa tahara yake katika upande wa makisio ya maji. Alikuwa akiitilia udhu kwa mud na alikuwa akikoga kwa saa. Kwesi. Na mud ni kipimo chenye ujazo. Bila shaka kuna kauli tofauti tofauti juu ya ujazo wake, lakini ni kipimo cha maji ambacho kina ujazo wake kama tulivyoashiria. Na saa vile vile ni kipimo chingine kina ujazo wake, na saa ni kipimo chingine vile vile kina ujazo wake. Babu karahiyati al-israfi fi al-wudu'i, karaha kufanya israfu katika udhu. قال إمام الترمذي حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود قال حدثنا خارجة بن مصعب عن يونس بن عبيد عن الحسن عن عتي بن ضمرة السعدي An Ubay ibn Ka'b an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna lilwudhui shaytanan, hakika kwenye udhu kuna shaytan. Kwenye udhu kuna shaytan. Yuqalu lahu alwalhan, jina lake anaitwa alwalhan. Fattaqu wiswas almai, jiepusheni na wasiwasi wa maji. Bimaana mtu akitia udhu akiona kila kinawa bado tu anakosha uso mara 10, basi ajue kuwa kuna shetani ambaye huyu anapatikana wakati wa kutia udhu. Kila wakati wa kutia udhu yeye anakuja kwa ajili ya kumtia mtu wasiwasi, ndio anaitwa alwalhan. Na dawa yake ni kwamba wewe ukishakosha kiungo, ukihisi hapa sasa maji yameenea, mara moja, mara mbili, mara tatu, ukiona bado usivushe, usizidishe, kwa sababu unatakiwa ukisugua kiungo mara ya kwanza tu maji yaenee katika mwili, lakini vile vile mara ya pili, mara ya tatu, ukiona bado ujue kuna wasiwasi wa shetani. Ila hadithi ni dhaifu, hadithi ni dhaifu, la yasih. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو وعبد الله بن مغفل حديث أبي بن كعب حديث غريب وليس إسناده بالقوي عند أهل الحديث لأننا لا نعلم أحدا أسنده غير خارجة. Hatujui mtu ambaye kaisimulia hadithi isipokuwa Kharija. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن الحسن قوله ولا يصح في هذا الباب عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء. Usahihi hakuna hadithi iliyothibiti kuelezea kuwa labda kwenye udhu kweli yuko shetani ambaye anafanya hivi na hivi. Athari sahihi iliyokuja kulizungumzia hilo hamna. Kwa hiyo kama hii athar imekuja kuzungumza, lakini si sahihi kwa katika yani katika udhu kuna shetani ambaye anafanya kazi ya kuwatia watu wasiwasi. Ile ni jambo ambalo wanasema halijapokewa katika sunna katika njia sahihi, lakini hadithi dhaifu ipo. Kharijatu laysa bilqawi inda ashabina wa dha'afahu Ibn al-Mubarak. Babu lwudhui likulli salatin, kutia udhu katika kila sala ni jambo ambalo bila shaka tulilipita katika Sunan Abi Daud. Alwudhu ala tuhurin, mtu kutia udhu hali ya kuwepo katika udhu mwingine. Babu lwudhui likulli salatin, mtu kutia udhu kila anapotaka kusali. Qala Imamu At-Tirmidhi hadathana Muhammad ibn Humaydi Ar-Razi قال حدثنا سلمة بن الفضل عن محمد بن إسحاق عن حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم أسممتم صلى الله عليه وسلم كان alikuwa yatawaddau likulli salatin, anatia udhu kila anapotaka kusali, tahiran au ghaira tahirin, sawa yupo katika tahara au hayupo katika tahara. Qala, asema qultu li Anas, mimi nilisema kumwambia Anas, fakaifa kuntum tasnauna antum, sasa nyinyi mlikuwa mwafanyaje? Qala, akasema kunna natawaddau wuduan wahida, sisi tulikuwa tukitia udhu mmoja. Kwa hiyo mtume yeye alikuwa akitia udhu kila sala, lakini sisi tutia udhu mmoja. Tukihisi sala nyingine haujatoka tunaendelea kusali, lakini mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitia udhu katika kila sala. Hii ni ishara ya kuonesha kuwa ni jambo linalojuzu. Hadithu Anas hadithun hasanun gharibun, wal mashhuru inda ahli alhadithi hadithu Amr ibn Amir al-Ansari an Anas. Waqad kana ba'du ahli alilmi, baadhi ya wanawazuoni walikuwa yara alwudhua, wanaona kujuzu kutia udhu, yara alwudhua, wanaona ule udhu likulli salati, kila mtu anapotaka kusali, istihbaban la ala alwujub, ni jambo la sunna, sio la wajib. Ukitaka hata kama upo katika udhu, bas katika sala nyingine utatia udhu vile vile, kwa si kitu ambacho labda ni wajibu. Qala At-Tirmidhi hadathana Muhammad ibn Bashar قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن سعيد عن عمرو بن عامر الأنصاري قال سمعت أنس بن مالك يقول، أسمع دمسك أنس بن مالك يكسيما Kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatawaddau inda kulli salatin, anatia udhu kila anapotaka kutekeleza ibada ya sala. Qultu, Anas asema nikasema, fa antum ma kuntum tasnaun. Sio Anas huyo. Aliposema Anas, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yatawaddau inda kulli salatin, qultu, asema yule ambaye kapokea kutoka kwa Anas, Amr ibn Amir al-Ansari, fa antum ma kuntum tasnaun, nyinyi sasa mlikuwa mkifanya nini? Qala, anasema kunna, tulikuwa sisi, nasalli as-salawati, tunasali sala zaidi ya moja, kullaha zote, biwuduin wahidin, kwa udhu mmoja, ma lam nuhdith, wakati ambao tulikuwa tuna hadath, tulikuwa tunasali kwa udhu mmoja, yani tukitia udhu kwa ajili ya dhuhuri, kama hujatoka tutasali la asiri, tutasali magharibi, tutasali isha, hata asubuhi yake, hata dhuhuri nyingine kama bado haujatoka. Hadha hadithun hasanun sahihun. وقد روي في حديث عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من توضأ على طهور كتب الله له به 10 حسنات. Bila shaka hii athar tulipita tukaisoma tukasema ni dhaifu ndani ya Sunan Abi Daud. وروى هذا الحديث الإفريقي عن أبي غطيف عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم، lakini haisihi kwa sababu ni dhaifu. Tumeshaipita katika Sunan Abi Daud kuwa atakayetia udhu, man tawaddaa, atakayetia udhu ala tuhurin, hali ya kuwa ana udhu mwingine, kataba Allahu lahu bihi 10 hasanat, ataandikiwa mema 10. Hii hadithi ni dhaifu, tushapita katika Sunan Abi Daud. Kwa hiyo anapokuwa mtu ana udhu akasema anatia udhu mwingine hali ya kuwa udhu anao, ni katika mambo ya fadhila, imethibiti. Lakini je, atalipwa nini? Allah anajua atamlipa nini, kwa sababu udhu una fadhila, ukiutia tu wasamehewa dhambi, Allah tabaraka wa taala kunyanyua daraja na mengi ambayo yapo katika udhu. Kwa hiyo mimi nimetia udhu wa dhuhuri, la asiri niko na udhu wangu, nikitaka nasali, lakini inapendezeshwa kama alivyosema Imamu At-Tirmidhi, kana ba'du al-ulama, kana ba'du ahli al-ilmi yara al-istihbab, baadhi ya ahli al-ilmi walikuwa wanaona ni mustahabu, inapendezeshwa mtu kuwa yupo katika udhu, katika tahara, akasali sala hali ya kuwa yupo katika tahara, sala nyingine ikatokezea akatia udhu tena hali ya kuwa yupo katika tahara. Jambo hili ni katika mambo ambayo ni mustahab, yanapendezeshwa. قال الترمذي: حدثنا بذلك الحسين بن حريث المروزي قال حدثنا محمد بن يزيد الواسطي عن الإفريقي، إسناده ضعيف. Hadithi ipo katika Sunan Abi Daud tumeshapita, na tutaikuta ndani ya Sunan Ibn Majah hii hadithi dhaif ambayo inazungumzia jambo la udhu ala tuhuri, wa huwa isnadun dhaif, isnadi yake ni dhaif. قال علي بن المديني بلا شك قال يحيى بن سعيد القطان ذكر لهشام بن عروة هذا الحديث فقال هذا إسناد مشرقي، هنا إسناد مشرق. باب جاء أنه يصلي الصلوات بوضوء واحد. Mlango wa 45 hadithi ya 61 umekuja kuelezea kuwa anasali mtu swala zaidi ya moja kwa udhu mmoja. Yani tumepita kusali kila sala na udhu wake kama ilivyokuja katika athar kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yatawadau likulli salati, lakini vile vile imekuja kusali sala zote kwa udhu mmoja. Kwa hiyo imekuja kila udhu au kila sala na udhu wake, na imekuja kuzisali sala zote kwa udhu mmoja. Hadithi yaisimulia Imamu At-Tirmidhi kutoka kwa Muhammad ibn Bashar qala hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi عن سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه بريدة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yatawadda likulli salati, anatia udhu wakati wa kila sala. Falamma kana amu lfatahi, basi wakati wa fathu Makka, salla salawati kullaha, Mtume alizisali sala zote biwuduin wahidi, kwa udhu mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akazisali sala zote biwuduin wahidi, kwa udhu mmoja. Kawaida katika kila sala alikuwa anatia udhu, lakini siku ya fathu Makka alisali sala zote kwa udhu mmoja. Wamasaha ala khuffaihi, akapangusa katika hofu zake mbili. Faqala Umaru, Umar akasema, innaka fa'alta shay'an lam takun fa'altahu, wewe umefanya jambo ambalo kikawaida hulifanyi. Qala, akasema, amdan fa'altuhu, nimefanya kusudi. Yani Umar Ibn al-Khattab alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe umefanya jambo ambalo kikawaida unakuwa hulifanyi, Mtume akamjibu sallallahu alayhi wasallam, amdan fa'altuhu, kwamba nimefanya kusudi. Vipi? Kusali sala zote kwa udhu mmoja. Kikawaida nilikuwa nasali kila sala natia udhu wake. Na hii ni kuonesha kuwa ni jambo linalojuzu ima mtu asali kila sala na udhu wake, au akishatia udhu madamu haujatoka asali sala zote kwa udhu ule ule, ni mambo ambayo yanajuzu. Akisali kila sala na udhu wake, katika fadhila atazipata fadhila za kutia udhu na kusamehewa dhambi kupitia udhu. Akisali kwa udhu ule ule, basi maana yake ni jambo ambalo linajuzu kwake yeye. Hadha hadithun hasanun sahihun. وروى هذا الحديث علي بن قادم عن سفيان الثوري وزاد فيه توضأ مرة مرة, alizidisha kuwa Mtume alitia udhu mara moja moja. وروى سفيان الثوري هذا الحديث أيضا عن محارب بن دثار عن سليمان بن بريدة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ لكل صلاة. سليمان بن بريدة أن النبي، حديث كما سليمان apokea kutoka kwa Mtume, maana yake Suleiman katika matabiina bila shak. Warawahu Waki'un, kwa hiyo hadithi inaweza kuwa ni mursal bila shak. Warawahu Waki'un an Sufyan an Muharibi an Suleiman bn Buraidata an abihi, wa hadha sahih. وروى عبد الرحمن بن مهدي وغيره عن سفيان عن محارب بن دثار عن سليمان بن بريدة عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، وهذا أصح من حديث وكيع. والعمل على هذا عند أهل العلم، jambo hili la mtu kutia udhu mmoja akasali sala nyingi, annahu yusalli salawati biwudhuin wahid, kuwa anasali sala zaidi ya moja kwa udhu mmoja, ma lam yuhdith, sharti awe hajapata hadath. Kwa hiyo walamalu ala hadha inda ahli alilm, walamalu ala hadha, hili jambo lipo katika kufanyiwa kazi na wanawazuoni, annahu kwa namna ambayo yusalli salawati, anasali sala zaidi ya moja biwudhuin wahidin, kwa udhu mmoja, anatia udhu sala ya asubuhi haujatoka udhu huo watasalia adhuhuri, udhu huo watasalia alasiri, udhu huo watasalia magharibi, udhu huo watasalia isha. Lakini akipata hadath anatakiwa atie udhu. Wa kana ba'dhuhum, walikuwa baadhi yao, yatawadau likulli salatin, wengi katika ahlul ilmi au baadhi ya ahlul ilmi, hatuwezi tukasema wengi kwa sababu haikutajwa idadi, bal wakana ba'dhuhum, walikuwa baadhi ya ahlul ilmi, yatawadau likulli salatin, wanatia udhu katika kila unapotaka kutekeleza ibada ya sala, istihbaban, kwa sababu ni jambo ambalo ni sunna, wanaona kuwa ni jambo ambalo ni mustahab, wa iradat alfadli, na kuwa wao wanazitaka zile fadhila za udhu ambazo tumezizungumza, kama tulivyoashiria kuwa ukitia udhu katika kila sala kuna fadhila utazipata, na ni jambo ambalo linaonyesha ni katika sunna, ndio maana wao walikuwa wakilifanya istihbaban. ويروى عن الإفريقي عن أبي غطيف عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ على طهور كتب الله له به 10 حسنات، وهذا إسناد ضعيف. وفي الباب عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم Salla dhuhra wal asra biwudu'in wahidin, Mtume alisali dhuhuri na alasiri kwa udhu mmoja. Hadithi inayofuata ipo katika mlango wa 46, babu fi wudhui rajuli wal mar'ati min ina'in wahid. Hadithi yazungumzia mwanamke na mwanaume kutia udhu katika chombo kimoja, na bila shaka ni masala ambayo tumeshapita katika hadithi kuwa wanaokusudiwa hapa ni mtu na mke wake, wanaokusudiwa hapa ni wale maharim, wale ambao ni mtu na shangazi yake, ni mtu na mama yake mdogo, ni mtu na mke wake, sio mwanamke ajnabi ambaye ni haramu kuangalia mwili wake, haramu kuangalia nywele yake. Qala Imam At-Tirmidhi rahimahullahu katika mlango wa 46, babu fi wudhui rajuli wal mar'ati min ina'in wahid, mlango wazungumzia kutia udhu mtu na mwanamke katika chombo kimoja. Qala Imam At-Tirmidhi rahimahullahu hadathana Ibn Abi Umara qala hadathana Sufyan ibn Uyaynata an Amr ibn Dinar an Abi Sha'tha'i an Ibn Abbas qala حدثتني ميمونة أمن حديث أمام ميمونة فقالت حدثتني ميمونة أمن حديث أمام ميمونة قالت أمسما كنت أغتسل أنا nilikuwa nakoga mimi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama na Mtume sallallahu alayhi wasallama min ina'in wahidin min aljanaba, katika chombo kimoja. Ukitazama hadithi haielezi jambo la udhu, ila yaeleza jambo la kukoga. Sasa udhu uko wapi? Udhu unapatikana katika ufahamu wa kukoga, namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akikoga. Bila shaka alikuwa ndani ya kukoga kwake anatia udhu. Kwa hiyo kama alikuwa anakoga na mke wake, basi vile vile alikuwa akitia udhu pamoja na mke wake. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatia udhu anapoingia chooni, kwanza anakosha mikono yake, anakosha sehemu za siri, kisha anatia udhu, anabakisha kukosha miguu, kisha anakoga, mwishoni anakuja kumalizia kunawa miguu. Kwa hiyo ni jambo ambalo bila shaka mtu akiwa na janaba anaweza kutia udhu kiukamilifu. Janaba halimzuii mtu kutia udhu, na ndio maana Umar ibn al-Khattab alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, anaweza kulala mmoja wetu aliyekuwa ana janaba? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha tawaddaa, ikiwa atatia udhu, basi maana yake anaweza kulala. Ni maana mtu anapofanya tendo la ndoa, anapopata janaba wakati wa usiku, kuna baridi, anajisikia uvivu kukoga, atie udhu ndiyo alale. Na matarajio ni kuwa asije akatolewa roho hali ya kuwa hana hata udhu, alau awe yupo katika tahara. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitia udhu katika kukoga kwake, ndiyo maana ya hadithi haikuashiria neno udhu, lakini udhu umo ndani ya al-ightisal, umo ndani ya kufanya nini? Ndani ya kukoga. Kwis. Hadha hadithun hasanun sahihun wa huwa qawlu ammati alfuqaha, wengi katika wanawazuoni wa fiqhi kauli yao alla ba'sa an yaghtasila ar-rajulu wal mar'a min ina'in wahid, hakuna tatizo mwanamke na mwanaume kukoga katika chombo kimoja. Hii ni katika maana moja. Maana nyingine, babu fi wudhu'i ar-rajuli wal mar'a, wudhu bimaana tuhur ar-rajuli wal mar'a, kujitaharisha mwanamke na mwanaume. Maana nyingine hapa wudhu bimaana ni kujitaharisha katika sura ya ujumla, kwamba anaweza kujitaharisha kukoga, kutia wudu, kujisafisha na mfano wake. Madamu mtu yupo na mke wake, basi wote wanaweza kukoga wakatumia chombo kimoja. Maana nyingine ni katika upande huwa wa tahara, ndio maana inaweza kufasirika wa huwa qaulu ammati alfuqahai, ndiyo kauli ya wengi katika maulama, la ba'sa an yaghtasila ar-rajulu wal mar'atu min ina'in wahid, hakuna tatizo mwanamke na mwanaume wote kukoga kwenye chombo kimoja, hata kama wakati wanakoga kuna maji yatatoka kwenye viwiliwili vyao yaingie katika kile chombo, hayaitwi haya maji ndio yameshatumika, hayafai kujitaharishia. Hapana, bali katika sunna maji yanatumika na yanafaa kujitaharisha kama ilivyothibiti kwa Aisha, kama ilivyothibiti kwa Maimuna, kama ilivyothibiti kwa wengine katika wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na Mtume ni kawaida yake alikuwa akikoga anaingia na wake zake chooni, baada ya tendo la ndoa anakoga nao.
Mpaka imekuja katika athar baadhi ya wakati Aisha radhiallahu anha alikuwa anashindana naye katika kuchukua kile chombo cha kuchotea maji, asema dali, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vile vile niachie mimi, niachie mimi. Kila mmoja ataka achukue yeye kwanza. Kwa hiyo ni ishara kuwa alikuwa akikoga na wake zake, na ndio maana wao wakaelezea sifa ya Mtume alivyokuwa akikoga, kwa sababu walikuwa wanamuona mule chooni. Wa fil babi an Ali wa Aisha wa Anas wa Ummi Hani wa Ummi Subayyata wa Ummi Salamata wa Ibn Umara wa Abu Sha'tha ismuhu Jabir ibn Zaid. Babu karahiyati fadli tuhuri almar'a. Tupo ukingoni mwa darasa yetu katika mlango wa 47 panazungumza ukaraha wa mabaki ya tahara ya mwanamke. Mwanamke kaingia chooni, kakoga janaba, kamaliza, halafu wewe ukaingia ukakuta kabakisha maji. Haya ndo huitwa fadlu tuhuri almar'a, mabaki ya maji ya mwanamke. Haya yana hukumu gani? Yanazungumzwa vipi? Karahiyatu at-tanzih au karahiyatu at-tahrim? Je, ni ukaraha kuwa ni haram kutumia ile maji, yani haifai, au at-tanzih maana yake ni karaha ya kujiepusha na jambo. Qala Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadathna Mahmud ibn Ghailan qala hadathna Waki' an Sufyan an Sulaiman At-Taymi an Abi Hajib an rajulin min Bani Ghifar qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza an fadli tahuri almar'a, mtu kutumia mabaki ya tahara ya mwanamke. Mwanamke kakoga janaba, kakoga hedhi, kakoga nifas, akabakisha maji, halafu wewe ukayatumia. Katika adhar imekuja kuwa Mtume kakataza hilo. Wa fil babi an Abdullah ibn Sarjisa kariha ba'd alfuqahai, baadhi ya wanawazuoni wa fiqhi wakaona ni makruh fadla tahuri almar'a, kutumia maji ambayo mwanamke kayabakisha wakati anajitaharisha. Wa huwa qawlu Ahmada wa Ishaqa kariha fadla tahuriha, kariha wao wameona si jambo zuri. Ahmad ibn Hanbali Abu Abdillah na Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad, Ishaq ibn Rahoya vile vile naye kaona kuwa ni makruh kariha. Wote wameona haifai fadla tahuriha, kutumia mtu mabaki ya mke wake alotumia kujitaharishia. Walam yaraya bifadli suuriha shay'an, lakini katika mabaki ya kinywaji, mwanamke kanywa kitu, kala kitu akakupatia, hata kama yupo katika mahedhi, hayupo katika hedhi, basi maana yake hakuna tatizo. Kanywa maziwa alafu akakupatia wewe mume wake, kile alichokibakisha kinaitwa sur, lakini hakina tatizo. Ama kukoga janaba, hedhi, nifasi, akabakisha maji alafu wewe uyatumie, la. Katika athar imekuja kuwa haifai, ingawa kuna kauli nyingine tutaiona ni kauli gani, tuendelee kusoma. Asema At-Tirmidhi, hadathna Muhammad ibn Bashar wa Mahmud ibn Ghailan qala hadathna Abu Dawud an Shu'bata an Asim qala sami'tu Aba Hajib yuhaddithu an al-Hakam ibn Amri al-Ghifari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yatawadda ar-rajulu bifadli tahuri al-mar'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza kutia udhu mwanaume kwa mabaki aliyoyabakisha mwanamke, bifadli tuhuri almar'a, kwa mabaki ya maji aliyoyabakisha mwanamke baada ya kujitaharishia, au qala bisuuriha, au baadhi ya wakati kasema yale mabaki yake. Bila shaka mabaki ya tahara katika neno suur yanajulisha juu ya fadl. Hadha hadithun hasan wa Abu Hajib ismuhu Sawadatu bn Asim. Wa qala Muhammad bn Bashar fi hadithihi naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ibn Bashar katika hadithi yake aliyoipokea kwa sanad mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an yatawaddaa arrajulu, kutia udhu mwanaume, bifadli tahuri almar'a, kwa mabaki ya maji aliyoyabakisha mwanamke katika kujitaharisha. Walam yashuka fihi Muhammad ibn Bashar, Muhammad ibn Bashar hakuwa na shaka, ambayo huyo ni katika tabaka ya kina Imam Ahmad ibn Hanbali. Muhammad ibn Bashar shekhe wa wanawazuoni wote wa vitabu sita vya hadithi: Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Daud, An-Nasai, Ibn Majah. Babu rukhsati fi dhalika, rukhsa kwa imethibiti katika athari nyingine kuonesha kuwa kuna rukhsa, anaweza vile vile mtu kutumia hayo maji aliyobakisha mwanamke. Kwa hiyo katazo lake sio katazo la tahrim kuwa ni haram, lakini ni katazo haipendezi, ila si haram kutumia. Mtu akitaka kutumia mabaki maji aliyobakisha mke wake kujitaharishia hedhi, nifasi, janaba, anaweza kutumia. Katika hadithi aliyosimulia At-Tirmidhi, qala hadathana Qutaybah qala hadathana Abu al-Ahwas an Simak ibn Harb an Ikrimah an Ibn Abbas qala ightasala ba'd azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi jafna, alikoga mmoja kati ya wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jafna. Hichi ni chombo kikubwa. Fa arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yatawaddaa minhu, kuna maji yakawa yamebakia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kuyatumia yale maji kwa ajili ya kutilia udhu. Faqalat, akasema yule mwanamke, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni kuntu junuban, mimi nilikuwa nina janaba wakati nimekoga haya maji na nikayabakisha, nilikuwa nina janaba na Mtume atakatilia udhu. Faqala, Mtume akasema, innal maa la yujnibu, hakika maji la yujnibu. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo bila shak inaelezea kuwa la yatanajasu biistimali aljunub minhu wala yadhharu fihi atharu janabatihi bihaithu la yahilu istimaluhu. Mtume aliposema maji la yujnibu, maji hayapati athari ya janaba, hayanajisiki kwa sababu yametumiwa na mtu mwenye janaba. Kwa hiyo maji hayaathiriwi na chochote kwa sababu ya janaba lako. Ukikoga ukabakisha, kuna ruhusa inayoonyesha anafaa mtu mwingine kutumia, kama ilivyokuja katika hii athari. Na athari zilizopita inaonyesha kuwa Mtume alikataza, lakini ilikuwa ni katazo sio la tahrim kwamba ni haram, bali ni katazo la tanzih, ikiwa kutachukuliwa hadithi zote mbili, na ikiwa hadithi ya kwanza itakuwa ilikuweko kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta tamko jingine, ina maana ile ya mwanzo itakuwa haifanyi kazi, lile katazo litakuwa haliangaliwi na itaangaliwa hii rukhsa. Na nidhamu ya ahlul ilmi katika utunzi wa vitabu, hasa hawa wanaozuoni kutubu sita, zile kauli ambazo wanaziona zina nguvu ndio wanazichelewesha. Kwa hiyo wanataja kauli kisha kauli yenye nguvu wanaitaja baadaye, na hii ni nidhamu kuonesha kuwa ndio msimamo wao. Hadha hadithun hasanun sahihun wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Malik wa Shafi'i, wallahu tabaraka wa taala a'lam. Kwa sababu bado tupo katika kadhia za maji, tutakuja kuendelea katika mlango wa 49 hadithi ya 66, babu ma jaa anna almaa la yunajisuhu shay'un, mlango wazungumza kuwa maji hayanajisishwi na kitu chochote katika wiki ijayo. Darasa yetu inaendelea kesho insha Allah, tunatarajia. Kwa hiyo barakallahu fikum, ni vitabu ndani yake tunasoma mambo yanayohusu hadithi, lakini yanayohusu fiqhi, mambo ya tahara. Kuna umuhimu wa sisi kuyazingatia, na si lazima mtu aelewe mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake kama hajafikia level hiyo, lakini akielewa jambo moja tu katika masala ya kiilmu, basi Allah humpandisha daraja kwa kuelewa jambo hilo. Kwa hiyo ni vyema kusikiliza, kutulizana, kusikiliza na kufahamu kuwa Mtume sifa yake alikuwa anakoga na wake zake. Mtu hana historia Baada ya siku ya harusi kukoga na mke wake, si jambo sahihi. Lakini anapobakisha mwanamke maji baada ya kukoga janaba, basi usiyamwage kama hakuna ulazima ya kumwaga. Kitaalamu katika masuala ya afya wanasema chooni kama atatoka mtu alafu kukae tu dakika 5, anatakiwa akiingia mtu amwage maji kwa ajili ya kusafisha na kuondoa uwepo wa baadhi ya vijidudu ambavyo vinaweza vikaleta maradhi. Ikiwa maji utayamwaga kwa sababu za kiafya, basi maana yake ni swala jingine, lakini ukiyamwaga kwamba hayafai na ukaitakidi hayafai kabisa, hili litakuwa ni kosa, kwa sababu utakuwa umekwenda kinyume na ile athari. Na ukiyamwaga kwamba unapenda tu mwage maji, utakuwa umefanya israfu. Kwa hiyo hakuna shida, maji katumia mwanamke kakoga janaba, na wewe unaweza kuyatumia. Lakini vile vile katika mambo ambayo bila shaka tumeyapita ni katika upande wa udhu. Unaweza kutia udhu mmoja ukasali sala zaidi ya moja, lakini al-aula wal afdal ni kila sala kutia udhu wake ili uzipate fadhila za udhu. Haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo sisi tumeyasoma katika hadithi zetu hizi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Tutakuja kuendelea na kitabu cha Sunanu An-Nasai darasa yetu ijayo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.